Penda kuchukua fursa hii muhimu kabisa kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Mbinga Mhalule, kata ambayo tulikuwa katika zoezi la ushindani ya uchaguzi mdogo wa nafasi ya udiwani ambayo tumehitimisha jana siku ya tarehe 20, ambapo wapiga kura ambao walijiandikisha katika daftari ya kupiga kura walitumia haki yao ya msingi kwenda kupiga kura kwa diwani walimhitaji. Kwa nafasi yangu kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kwanza kabisa nianze kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mbinga Mhalule kwa matawi yote 12 kwa namna ambavyo walikubaliana na maelekezo ya kujipanga kuelekea katika ushindani huu wa uchaguzi. Uchaguzi ambao kwetu sisi chama tumefurahi kulingana na hali ambayo tulianza nayo tangu mwanzo katika mikakati mpaka siku ya jana ambapo tumehitimisha katika masanduku ya kupigia kura katika vituo 18, ambapo tumeona hakika Chama cha Mapinduzi tumevuna kile ambacho tukiwa tumekipanda. Maana huwezi kusema nitashinda bila maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yetu ya kujiandaa na uchaguzi yamepelekea Chama cha Mapinduzi kushinda katika ushindi wa kishindo kweli kweli. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zetu wa Mbinga Mhalule. Mbinga Mhalule tumefanya siasa za kiustaarabu. Tumetimiza masharti na maelekezo ya tume, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tulikuwa ndio chama namba moja ambacho kilikuwa kinafuata utaratibu wa tume wa kufanya kampeni za kiustaarabu za kutomtukana mtu, kampeni ambazo tulikuwa tunazingatia hata muda ule wa kuanza na ule wa saa 12 kamili kumaliza, kampeni ambazo tulikuwa tunatumia nafasi ya kuwapa matumaini wa Tanzania ukiwemo Wanambinga Mhalule kwa kuelekeza mambo mbalimbali ambayo yamefanyika na yale ambayo yataendelea kufanyika, lakini tukitumia sana ilani yetu ya uchaguzi ya 2020 kuelekea 2025. Kwa hadi jana tumeona wananchi wa kata ile wamejitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Na kata ya Mbinga Mhalule kulikuwa na wapiga kura ambao walijiandikisha katika mwaka wa uchaguzi 6120. Kwa utaona zaidi ya wapiga kura 4452 walijitokeza kwenda kupiga kura, ambapo Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wetu Optatus Tadei Ndau tumeibuka kidedea kwa kushinda ushindi wa kishindo. Maana kura za Chama cha Mapinduzi zimekuwa za kutosha, kura 4336 dhidi ya mshindani mwenzetu ambaye ametufuata kwa mbali sana ambaye amepata kura 26, huyu wa Chama cha Demokrasia Makini. Lakini chama kingine ambacho kimefuatia ni chama cha UMD ambacho kina kura 23 na UPDP na kura 10. Lakini wote wamekubali matokeo. Utaona hapa nina karatasi ya majumuisho ambapo wagombea wa vyama vingine vyote wametumia nafasi hii ya kusaini kwa maana ya kukubali matokeo na wameridhika na mazingira ya uchaguzi ambavyo tumeenda nao. Lakini pia na sisi Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya diwani wetu hapa tunayo hati ya kuchaguliwa kwa diwani ndugu yetu Optatus Tadei Ndau. Hii ndio inathibitisha sasa ushindi ambao tumeupata sisi Chama cha Mapinduzi. Kwa ushindi ambao tumeupata ni zaidi ya asilimia 98.7. Kwa utaona tumewachia asilimia ndogo sana.
Na hii kwetu sisi tunatumia nafasi hii kwanza katika uchaguzi huu kuwapa onyo wale watu ambao wanajipanga kupambana na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Wana imani kubwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wana imani kubwa na Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho, kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuitekeleza katika nchi, lakini pia katika eneo letu la halmashauri ya Songea na hususani kata Mbinga Mharule. Kwa kura hizi ambazo zimetoka ni moja ya shukrani, kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wananchi wanajua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye uwezo wa kuweza kutekeleza na kutatua shida mbalimbali za wananchi tofauti na vyama vingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nashukuru sana sekretariat yangu ya Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Sana sana namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho, Mheshimiwa Jenista Mhagama, pamoja na mbunge pacha wa jimbo la Madaba ndugu yetu Joseph Kizito Mhagama daktari, na huyu mama Jenista Mhagama mbunge wa jimbo la Peramiho ambaye ndiye muhusika katika uchaguzi huu katika jimbo lake. Kuja kwake katika mkutano wa hadhara kulileta hamasa kubwa sana, kwa sababu watu wanampenda sana, wanamwamini. Kwa kuja kwake kumeleta chachu na uhamasishaji mkubwa, na leo tumepata asilimia kubwa ya ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote wadau mbalimbali wa ndani ya chama, nje ya chama chetu, wengi ambao wameweza kusaidia shughuli za uchaguzi kwa namna moja ama nyingine, maana ni ngumu kuwataja wote, lakini sana sana salamu hizi ziwafikie wale wote ambao waliguswa kwa kujua kwamba chama chao sasa kinaingia katika ushindani, kwa maana ya kupatwa kwa chama ndio kinapata katika uchaguzi. Wamekuja, tumeshiriki nao. Watu wameacha shughuli zao nyingi tu za kilimo, wafanyabiashara, watumishi, wengine wamedoneti hata kutuletea maji ya kunywa, mafuta ili kuweza kuwafikia wananchi kule. Kwa kiujumla, kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, tunatoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameshiriki uchaguzi wetu tangu tulipoanza kampeni zile za nje, ambayo ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 3, na tukaja kuhitimisha tarehe 19 ya mwezi wa 3, na jana tarehe 20 ndipo ilikuwa ni kilele kwa maana cha upigaji kura, na chama kikavuna kile ambacho tumepanda kwa kushinda ushindi wa kishindo. Tunasema asanteni sana.